Mimi ni mwenzenu, na ndio maana hamjawahi kunisikia naenda Ulaya kupimwa mafua. Mke wangu aliugua, nimpeleka, ilikuwa Mwasera, ilikuwa wapi mama? Ilikuwa Sewa Haji, amekaa pale. Na ndio maana nina jukumu kubwa la kuhakikisha wale wanaofanya kazi katika hospitali zetu, wale wanaowahudumia wagonjwa pamoja na mimi, pamoja na Watanzania wengine maskini, lazima wawe na maisha mazuri. Tatizo kubwa linalokwamisha ni uwezo. Na ndio maana nimewatolea mfano hapa, kila mwezi bilioni 577 lazima zitoke. Challenges zilikuwa ni nyingi. Hata kwenye pension fund kule tulikuwa tunadaiwa, serikali ilikuwa inadaiwa trillion of money, imebidi tulipe. Madeni imebidi lazima tuanze kulipa, including madeni na promotion. Na ninyi ni beneficiaries kwenye promotion imetaja hapa zaidi ya 7,800 mmepata. Na hii ni sekta moja ya afya, bado hujaweka ya elimu, bado hujaweka nini, challenge ni nyingi. Mikopo ya wanafunzi wa chuo na madaktari mnapata asilimia almost 100 wengi wenu. Tumeongeza bajeti mpaka bilioni 450 kwenye shule, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Tunatoa kila mwezi bilioni 23.868 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Na katika kufanya hivyo, wanafunzi, enrollment ya wanafunzi imeongezeka. Waliokuwa enrolled darasa la kwanza wakatoka milioni 1 mpaka milioni 2. Wa sekondari waka increase by 31%. Unapofanya kitu ambacho ni positive, kina negative impact yake. Kwa hiyo utahitaji madarasa, utahitaji nyumba za walimu, utahitaji walimu. Hizo zote ni challenge ambazo ni lazima tuzibebe. Unapoamua kuboresha kwenye hospitali vifaa ili madaktari wetu wafanye kazi ambazo zina impact kwa wananchi wake, huwezi ukasahau pia katika sekta nyingine. Vifaa hivi vinaendeshwa na umeme. Huwezi ukawa na umeme ambao hautoshi na vifaa hivi vitaharibika. Na ndiyo maana ilibidi hata Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 na Kinyerezi 4 tuziongezee umeme zaidi ya megawatts 350 kwa kuweka more investment. Lakini tukaona tuanzishe bwawa la Nyerere ambalo litaongeza megawatts 2115 ili pawe na umeme kila mahali, na tukipata umeme ambao ni very cheap wa hydroelectricity power, bei ya kuuza umeme per unit itakuwa chini. Investment ya hapa saa nyingine inakuwa cost na mambo mengine, lakini pia gharama ya umeme. Sisi hapa per unit Watanzania wananunua umeme kwa senti dola, USA dola senti 11 mpaka 12. Wakati Marekani na Uingereza ni senti 0.012. Huwezi ukacompete nao katika investment, katika business. Na ndiyo maana tukaamua tujenge umeme ambao ni hydroelectricity power, ni the cheapest source of electricity duniani. Tukishaongeza megawatts 2115 na tuendelee kuongeza kwa sababu tuna vyanzo vingi, katika miaka kadhaa inayokuja tunaweza tukawa na productions ya megawatts hata 10,000, tukashusha tarifu za bei, na hapo ndipo tutakuwa tunaitengeneza nchi nzuri ya viwanda. Ninayasema haya ndugu zangu kwa sababu ninajua ninazungumza kwa watu wanaoelewa na ukweli unabaki kuwa ni ukweli. Huwezi ukawa unatoa almost 600 billion, lakini wakati huo huo lazima ujenge transportation system nzuri katika nchi.
Na ndio maana tukaamua kutumia trilioni 7.2 kwa ajili ya kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam tuunganishe mpaka Mwanza, Kigoma, tuunganishe mpaka Rwanda na Burundi. Ukishakuwa na transportation system nzuri katika nchi, umeshajenga uchumi, kwa sababu bidhaa zako utazisafirisha vizuri. Hata wagonjwa watatoka Dodoma kuja Muhimbili kwa masaa 3 at a cheap price. Tunafanya haya ndugu zangu kwa niaba ya Watanzania, lakini kwa niaba ya Watanzania wanaokuja. Inawezekana mimi na ninyi tusifaidi sana. Dokta amezungumza pale life span ni miaka 64, sijui 65. Na ndio maana madaktari mnataka muwe mnapata hela kwanza, mnasubiri ile miaka 4 mingine ya kufa. Ile nayo kirojiki haiji, kwa sababu kwa watu ambao mlipewa upendeleo kwamba retirement age iwe miaka 65, ni ninyi rare professionals, maprofesa wa chuo kikuu pamoja na ninyi madaktari, kwa sababu wanatambua kadiri anavyofanya operation nyingi ndivyo experience inakuwa nzuri. Sasa badala ya mtu ameshafanya kazi nyingi kama anavyoeleza pale dokta, halafu akishafika miaka 60 unamwambia rudi nyumbani, akaenda akafuge ng'ombe. Kwa hiyo kwenye taifa linalotambua wasomi wake, kwenye taifa linalotambua maana ya rare professionals, ndio maana likaweka miaka 65. Unless ninyi mzungumze, mimi nataka kuritaya miaka 60. Kupanga pia ni kuchagua kwamba mimi sitaki kufika miaka 65 na retire nikiwa na miaka 60, ninajua sitafika miaka 65. Basi uritaye urudi nyumbani, badala ya kupata hela ukaondoka alafu ukaendelea tena huko. Huwezi ukavipata vyote viwili. Inawezekana ukazipata hizo hela ukaanza kuwa mlevi na kazi uliyokuwa unaifanya ukashindwa. Na saa nyingine ukiwa mgogo, watani zangu, unaweza ukaenda ukaoa, hata kwenda kutibu wagonjwa ukaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tukubali pia masharti ya kazi, kwa sababu hata mlivyowekewa miaka 65 ya kulitaya, hamkulazimishwa kwamba lazima nifike tu miaka 65. Unaweza ukaritaya na miaka 60 ukarudi nyumbani kabisa, au ukawa unaajiriwa on contract kama wanavyofanya wa chuo kikuu, lakini upate hela ulitae, halafu unakuwa umo. Garanti ni ipi ya kazi yako? Kwa sababu kinachomfanya mtu kuwajibika kazini ni pamoja na garanti ya fedha alizozifanizia kwa miaka 65. Hiyo ndiyo security ya serikali na hiyo ndiyo security ya job. Yamezungumzwa mengi ninajua, na inawezekana nisiyajibu yote, lakini napenda muelewe madaktari, mimi nimefurahi na ningefurahi pia. Sasa sifahamu ni utaratibu gani mlionao kwenye chama chenu, lakini mngeweza mkafanya kila mwaka tunakutana hivi hivi tunazungumza tu, na siku nyingine labda katika miaka mingine badala ya kukutana kwenye ukumbi hapa tukakutana hata Ikulu ya Chamwino, tukapiga story tukazungumza, ili challenges hizi watu wengi wazijue. Inawezekana siku nyingine nikaita hata mawaziri wote wanaohusika, mkaanza kupiga nondo zenu pale waelewe. Na mimi nakubaliana na ninyi, haiwezekani mtu ambaye ni professional kila mahali unamwona mtu mwingine anakwenda tu yeye ni kutishia kuweka ndani tu.
Haifurahishi na wala haiji. Unafanya operation, ukishatoka kule umemhudumia vizuri, yule mtu by emergency ametokea bahati mbaya, damu zinavuja, unawekwa ndani. Sasa atakufa na huyo unayemtreat. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, msiwekeweke ndani. Lakini this is not a guarantee kwamba madaktari hamwezi kuwekwa ndani. Hata marais wanawekwa ndani. Mmeshuhudia marais wangapi wako mle wako kwenye cage. Wanasiasa wanawekwa ndani. Kwa hiyo nobody is immune katika mambo ya ovyo ambaye anaweza kayafanya. Hili ni lazima niwe muwazi.